Naam, barabara kabisa ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa chaneli ya Muteba TV, karibu sana kwenye taarifa zetu za habari na uchambuzi na kwa kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita. Majina yangu naitwa ni Muteba, mtangazaji wako naye zidi kuletea taarifa moto moto zinazopatikana Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mimi naitwa ni Muteba. Karibu sana tukupashe kile ambacho kinachoendelea kwenye uwanja wa vita, kwa kile ambacho kinachoendelea. Mapambano makali sana yanaendelea huko teritwari ya Kalehe, Katasumwa huko kwenye uwanja wa vita. Habari hizo tunazo hapa, lakini habari zingine ambazo tuko nazo hapa, uvumi na taarifa zinazokuwa hapa punde ya kwamba Willy Ngoma amekufa au amefariki kwenye uwanja wa vita huko Rubaya. Habari hizi tuko nazo hapa, ambaye amekuletea taarifa hizi naitwa ni Muteba. Karibu sana. Na baada ya siku kadhaa sikuweza kusikika kabisa kwenye chaneli yetu ya Muteba TV, watu wengi wameniuliza sana, Muteba TV uko wapi? Uko wapi? Mbona usikiki? Ni kwamba Muteba TV yupo wa afya, yupo salama kabisa. Na unajua tuko wengi kwenye ofisi, lazima tuwe tunaachia wengine pia wao wanapandisha taarifa. Lakini mimi nipo, na ukiniona tu jue kwamba umeona kila kinachoendelea, na ukiona taarifa zinazopanda hapa. Lakini pia tuwashukuru wote ambao tulikuwa nao kwenye channel yetu ya Muteba TV, japo hawakunisikia lakini wamezidi kufuatilia channel yetu ya Muteba TV. Huo ndio uaminifu, na walikuwa Bennett kabisa na channel yetu ya Muteba TV. Lakini pia tukwambie mimi ni Muteba hapa, nimekuletea taarifa hizi kamili za kifo cha Willy Ngoma, lakini na mapambano makali yanayoendelea huko teritori ya Kalehe, Katasomwa huko ambapo mapambano makali yanaendelea. Kama ni mara ya kwanza kabisa kufika hapa kwenye channel hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment na kushare kwa watu wengine, utazidi kupata habari zaidi kutoka hapa chaneli yako ya Muteba TV. Karibu sana. Mimi naitwa ni Muteba. Namba zetu za simu zinapita hapo kwenye skrini yako. Unaweza kutuandikia maoni yako, mawazo yako na hata ukatupigia tuweze kufanyia interview kwa kama unajua habari zote za DRC. Karibu sana tukupasha kile ambacho kinachoendelea. Wengi walikuwa na maswali na mimi niko wapi? Nipo na taarifa hizi nimekupa kupitia chaneli yetu ya Muteba TV. Karibu sana. Ina taarifa kamili ambazo tunazo hapa, tutaanza na taarifa zinazoendelea au zinazovuma kwenye mitandao ya kijamii. Pale ambapo inasadikika kwamba Willy Ngoma ameweza kufariki au amekufa kwenye shambulizi kali sana za droni za vikosi vya FARDC kwenye uwanja wa vita huko Rubaya. Habari hizi ziko namna gani? Tunazo hapa kwenye uchambuzi wetu na taarifa kamili ambayo tumekupa, na ukiniona ujue kwamba umepata taarifa za kweli. Na wengi wameshanipigia simu wameniuliza, tuambie habari, mbona hujatangaza habari za Willy Ngoma? Nimekuja sasa kukwambia habari kamili za Willy Ngoma kwenye uwanja wa vita. Kipi kinachoendelea na M23? Attention ça va. Nakwambia M23 matumbo yako moto, hawaeleweki kwa sasa hivi, na viongozi wengine sasa hivi wameshakimbia mpaka Rwanda, kwa sababu kwa mtindo huu ni kwamba lazima tu vita itaisha kwa nguvu zote, kwamba FARDC wapo makini na wanafanya kazi yao, tuwachie kazi. Na sasa hivi hali ni hatari kwenye uwanja wa vita. Kabla hatujagusia habari za hapo Rubaya, tutaanza kwanza habari za droni zingine zilizoshambuliaga Uvira. Kama tunakumbuka, wakati walishambulia Uvira kulikufa wengi sana, lakini habari zilisadikika kwamba Willy Ngoma amekufa kwenye uwanja huo wa vita. Habari hizi zikajulikana tena ya kwamba Corneille Nangaa amefariki mle. Habari zilivuma sana, lakini wakati channel yako Muteba TV tulikuja tukakwambia hapana, habari hizi hazina ukweli, kwamba Willy Ngoma kwenye shambulizi lile la Uvira yeye hakufa, na niliwaambiaga ukweli. Na Corneille Nangaa kwenye habari hizi za Uvira hakufa, bali kulikufa maofisa wengine, kulikufa watu wengi sana wa M23, lakini hawa vichwa hawa hawakukufa. Lakini watu wengi wakanibisha sana, wakabisha wakasema hapana, hapana, umepewa pesa, umepewa pesa. No, sisi hatuwezi kuja hapa kutangaza uongo. Lazima tukwambie ukweli, kwa sababu channel ya Muteba TV tunaangaliwa na zaidi ya watu 37,000, 37,000 ambao wako wameshajabone deja, na wengine wanasikiliza hawajajabone. Na wale ambao hawajajabone basi tunakusii endelea kujabone kwenye channel yetu ya Muteba TV ili uzidi kupata habari zaidi kupitia hapa channel yako ya Muteba TV kwenye taarifa zetu za habari. Sasa leo tunakwenda moja kwa moja huko Rubaya. Rubaya, mashambulizi makali za droni za FARDC leo le 24 kwenye uwanja wa vita. Kwa sababu mimi nakuletea habari za kweli, habari mbichi kabisa kwenye uwanja wa vita. Droni za FARDC zimeweza kuingia kwenye uwanja wa vita Na kushambulia sehemu zote ambazo M23 walikuwepo na M23 walikuwepo pale kwenye vikao vyao, na drone hizo zimeweza kushambulia maeneo hayo yote ambapo M23 walikuwepo. Ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa chaneli yetu ya Muteba TV kwenye uwanja wa vita, kipi kinachoendelea? Mmetuuliza maswali mengi sana, tuambie kuhusu Willy Ngoma. Ni kwamba Willy Ngoma rasmi amekufa. Willy Ngoma amekufa kabisa huko Rubaya, na mashambulizi za droni za FARDC za serikali ya DRC hazikukosea kulenga, zimelenga palipohitajika, na Willy Ngoma amefariki kabisa. Na kwa kuthibitisha hayo tumeweza kuona barua hiyo hapo ya AFC M23 imethibitisha na kusikitika sana na kusema wanasikitika mno kwa kumpoteza shujaa wao ambaye ni Willy Ngoma, huyo ambaye yuko hapo kwenye picha, huyo ambaye tumekuwekea hapo, amekufa huko Rubaya.
Na kwa kudhibitisha hayo.
Na M23 wamethibitisha kabisa hili. Ni tofauti na mashambulizi yote iliyokuwa yanafanyika ambapo yalikuwa yanavuma ya kwamba Willy Ngoma amekufa, Willy Ngoma amekufa. Hawakuwahi kutoa barua, lakini hii wametoa barua kabisa na kusema Willy Ngoma amekufa kabisa huko Rubaya. Na tuweze kuwapa FARDC wote, wazalendo wote wanaopambana, ongera sana kwa kufanya kazi njema, kwa sababu kazi kama hii sio kazi ya mchezo. Unajua wao wameua wakongomani wangapi? Wameua wakongomani wangapi? Wamekufa mamilioni wangapi? Wamekimbia wangapi? Wanakosa hata wazazi wao, mayatima ni wangapi? Kwa hiyo mapambano kama haya yametikisa sana AFC M23, na tunavyoongea hapa wengine wanakimbia. Wengine hivi pale Goma hawapo tena, wakiwemo General Corneille Nangaa anayejiita ni Corneille Nangaa na maofisa wengine wote wamekimbia huko Goma, wengine wameenda Rwanda, wengine wameenda sehemu mbalimbali, kwa sababu mtindo huu sio mtindo wa kawaida. Kumbuka Willy Ngoma huyu ni mtu wa karibu sana, wa karibu sana na mkuu wa vikosi vya AFC M23 ambaye anajiita Corneille Nangaa. Na mahali popote Corneille Nangaa yupo, huyu yupo, na kijiji chochote ambacho kinakamatwa na AFC M23, huyu ndiye wa kwanza kufika sehemu hiyo na kwenda kusema tumekamata na kwenda kudhibitisha ya kwamba tumekamata. Sasa amekufa kwenye mashambulizi makali. Nadhani habari hizi kila mkongomani popote amezipokeaje? Kila mkongomani popote alipo amepokea habari hizi kwa furaha sana, kwa sababu vikosi hivi vya AFC M23 vimetesa watu sana, vimetesa watu sana, vimeua watu wengi sana, yani watu wamekosa makazi, watoto wameshindwa kusoma, wengine ni mayatima, wengine wamama wamebakia wajane, wengine walibakwa. Kwa hiyo wakongomani popote walipo, wengi wao wametutumia message wakisema Muteba TV lazima utangaze taarifa hizi, hata kama una muda haujatangaza, hata kama una siku nyingi haujatangaza. Na ndio maana mimi sina budi kukosa kuja kuambia taarifa hizi kwenye uwanja wa vita. Taarifa kamili, Willy Ngoma amekufa. Kama una maswali andika hapo. Namba zetu za simu ziko hapo, na kama unataka kuingia kwenye group letu la WhatsApp unaweza ukaingia hapo chini hapo kwenye titre utapata taarifa. Hebu tupate kwanza taarifa kidogo kutoka pale Rubaya, nitakuja kurejea kwenye taarifa zako zetu za habari. Uone jinsi raia wanavyoshangilia pale Rubaya. Tazama. Kumbuka na taarifa zingine bado zipo kwenye uwanja wa vita.
Na ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, hao ni raia wanaosherehekea huko Rubaya, wakipanda wakishuka wakifurahi na kusema kwamba muuaji mkubwa mno ameweza kufariki kwenye uwanja wa vita na amefariki huko huko Rubaya. Raia wanasherehekea, wakupanda wanapanda, wakushuka wanashuka. Ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, na mtu kama taarifa zingine kwenye uwanja wa vita, kwenye milima mirefu, kwenye territoire ya Kalehe. Kipi kinachoendelea huko Kalehe? Taarifa zimeweza kutufikia hapa muda sio mrefu, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu, kwenye uwanja wa vita. Kipi kinachoendelea huko? Tangu jana mapambano makali yanaendelea huko Rubaya, sehemu kunapoitwa Katasomwa na Kametembe huko, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa chaneli ya Muteba TV, kwenye uwanja wa vita mapambano makali yameripotiwa huko kati ya vikosi vya AFC M23 na Wazalendo. Mapambano makali yanaendelea huko, huku M23 wakitaka walienda ndo walianza mashambulizi, walienda kushambulia Wazalendo kwenye maeneo zao huko territory ya Kalehe, lakini Wazalendo wakaanza majibizano, wamejibu M23 huko Katasomwa. Mapambano yaliwaka sana tangu jana na mpaka leo hali ni mbaya sana, na huko ni territory ya Kalehe ambapo ni kwenye vijiji vinavyoitwa Katasomwa. Maeneo hayo mapambano makali yanaendelea, lakini wazalendo wanaonesha nguvu kubwa sana ambayo inaendelea. Territory ya Kalehe, unajua kwa wale ambao hawajui territory ya Kalehe ni unapopita kabisa unakwenda unapita Kavumu, unakwenda Katana, unakwenda huko kabisa kwenye milima mirefu huko territory ya Kalehe, kile ambacho kinachoendelea huko kwenye mapambano makali yanayoendelea kwenye uwanja wa vita. Lakini wazalendo kwenye uwanja wa vita wanaonekana kusonga mbele sana na kuweza kumrudisha M23 mpaka kwenye santre ya Katasomwa huko, ili waweze kukinga M23 wasisonge mbele na mapambano. Lakini vikosi vya wazalendo vimeweza kudhibiti vijiji kadhaa kwenye uwanja wa vita, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa chaneli ya Muteba TV, na kuweza kufukuza M23 kwenye uwanja wa vita. Vita bado kali sana huko territory ya Kalehe Katasomwa, pale ambapo cha huku akiendi huku, cha huku kule akiendi huku kule. Mambo ni mabaya sana kwenye uwanja wa vita, ndugu yetu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa chaneli ya Muteba TV. Lakini habari gani nyingine inayoendelea sehemu za Kavumu? Habari hizi lazima tuzigusie tena hapo Kavumu kwa sababu yote ni njia moja. Huko Makavumu, territory ya Kalehe, Katasomwa, kote ni barabara yote moja. Kwa hiyo kipi kinachoendelea hapo Kavumu? Tumeweza kuulizwa maswali sana. Muteba TV tuambie kinachoendelea Kavumu. Kavumu, wanani wanaodhibiti pale Kavumu ni vikosi vya AFC M23 baada ya mapambano makali kuendeshwa tangu juzi na tangu Ijumaa au vendredi iliyopita, wazalendo walikaa pale sana Kavumu, lakini hatukuweza kuelewa kitu gani kilichosababisha wazalendo watoke kwenye uwanja wa vita. Mapambano makali yalikuja kuendeshwa hapo, wazalendo wakajiretire wakatoka hapo kwenye uwanja wa ndege pale Kavumu. Lakini pamoja na kutoka wao hawako mbali, ila watu wengi wameonekana wakiumia kwa taarifa hizo ya kwamba M23 tena wamerudia sehemu hiyo. Kwa hiyo ni mara kadhaa wazalendo wakiingia hapo na wakitoka, na taarifa hizi watu wengi hawakuweza kuzifurahia ya kwamba kwa nini wametoka tena na wameshatoka zaidi ya mara 10 wakiingia wakishika na wakitoka. Kwa nini wasibaki kama wengine wa Uvira na sehemu zingine walivyobaki? Ni kwamba ramforo kubwa ya M23 iliweza kuongezeka hapo na mashambulizi yakawa makali, ikabidi sasa wazalendo watoke sehemu hiyo ya Kavumu ili raia wasije wakafa zaidi sehemu hiyo. Lakini wengi wamelaumu sana wazalendo sehemu hiyo na wamelaumu sana. Lakini mjue kwamba ni strategia ya vita. Hali ya vita ni askari ndiyo anayopaswa kujua. Akiona hali sio nzuri anapaswa kujiretire na kujipanga tena na kuweza kurejea. Ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, habari ambazo tuko nazo katika siku ya leo, Willy Ngoma ameweza kufariki kwenye uwanja wa vita huko Rubaya baada ya mashambulizi makali ya droni za FARDC kuweza kushambulia huko Rubaya. Na habari zingine ambazo tunazo hapa, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel ya Muteba TV, mapambano makali sana yanaendelea huko Teritwari ya Kalehe Katasomwa, pale ambapo mapambano makali yanaendelea mpaka sasa, yanaendelea jioni ya leo kwenye uwanja wa vita, na kila ambacho kitakachoendelea huko kwenye uwanja wa vita tutazidi kukusogezea kila mara, ndugu msikizaji. Na huko Uvira, mpaka wa Kavimvira na Gatumba, huko mpaka wa Burundi na Kongo umeweza kufunguliwa huko, ndugu msikilizaji wetu na mtazamaji wetu wa channel Muteba TV. Raia wamefurahi sana, nafikiri nimekuwekea taarifa zote hapa kwenye uwanja wa vita, kwenye uwanja wetu wa matangazo hapa kwenye channel yako ya Muteba TV. Kama ni mara ya kwanza kabisa kufika kwenye channel hii inaitwa ni Muteba TV, endelea kusubscribe, like, comment ili usikuwe unakosa taarifa zetu, uwe wa kwanza kuzipata. Jabone tu hapo, subscribe, like, comment na kushare, kwa sababu wakati mwingine ukija unakuwa unaangalia tu nikirusha taarifa unakuwa wa kwanza. Lakini pia unaweza kaingia hapo kwenye grupu letu la WhatsApp ambayo inapatikana hapo chini kabisa kwenye maneno, unaweza kubonyeza tu hapo umetupata na kuingia moja kwa moja kwenye grupu letu la WhatsApp, ili tunapopandisha taarifa moja kwa moja tunarusha kwenye grupu la WhatsApp inaitwa ni Muteba TV grupe ambayo tuko nayo hapa, ina watu wa kutosha na wewe pia tunakukaribisha. Majina yangu naitwa ni Muteba, mimi nipo kabisa, na tuwashukuru wote ambao mlikuwa na channel yetu ya Muteba TV na watangazaji wetu ambao wapo. Unajua kuna wengine kama hujasikia Muteba TV wanaona taarifa zote si kweli. Lakini tuwashukuru wote ambao mmefuatilia channel yetu, na mimi nipo ninazidi kukupa taarifa ninapopata muda na kutumia taarifa kamili na kile ambacho kinachoendelea. Lakini pia taarifa zote zinazidi kupanda kupitia channel yetu ya Muteba TV. Mimi sina la ziada, naitwa ni Muteba. Endelea kufuatilia vipindi vyetu vingine vinavyoendelea kwenye uwanja wa vita na taarifa zingine zitakazokuja kamili tutazidi kukupa kwenye uwanja wa vita. Chao.